Mambo ya Nyakati wa Pili 20:20, maandiko yanasema, mwaminini Bwana Mungu wenu ndivyo mtakavyothibitika, waaminini manabii zake ndivyo mtakavyofanikiwa. Mnamo tarehe 15 mwezi wa 8 2021, Jumapili, kwenye ibada maalum ya maombezi ya familia, mtumishi wa Mungu Chief Prophet Suguye akiwa madhabahuni alitoa unabii akisema.
Uwe hai.
Be alive.
Na nataka nikwambie, kuhakikishia
I want to tell you, to assure you that your life is being changed today.
kwamba maisha yako yanabadilishwa leo. Kesho.
Tomorrow.
Kesho.
Tomorrow.
Kesho juma ngapi? Na Juma 4. Okay, tutakuwa katika maombi pamoja na hali ya jua hili, lakini kesho nakwambia kama prophet, nasimama kama Elia.
We'll be in prayer. Tomorrow I'm telling you as a prophet, I'm standing as Elijah.
Nasema kama Elia, kuanzia saa 1 mpaka saa 6 kutakuwa na mvua ya baraka.
I'm speaking as Elijah. From 7 to 12, there will be a showers of blessings. On Monday and on Tuesday,
Jumatatu kesho na Jumanne kuna mvua utaiona.
there will be rain that you see.
Elia akamwambia msaidizi wake, nenda kaangalie upande wa baharini, kaangalie unaona nini?
Elijah told his helper, go and look on the side of the sea.
Akaenda mara ya kwanza akamwambia hamna kitu prophet.
What do you see? He went the first time, say there's nothing, prophet.
Akaenda mara ya pili akamwambia hamna kitu.
He went the second time and say there's nothing.
Mara ya tatu akasema naona kuna kawingu kadogo kanatokea.
The third time, he said, I see there's a small cloud that is appearing.
Akasema sio kadogo wako, hiyo ni mvua ya baraka inakuja.
And he said it is not small. That is the showers of blessing that is coming.
Anamwambia nenda kamwambia mfalme aondoke haraka, mvua isije ikamkuta.
He said, go and tell the king to move quickly, that the rain doesn't meet him.
Na mimi nakuambia mapema, ninakupa ishara mapema, kama Mungu wangu aishivyo, kama Mungu wangu mimi aishivyo, kama Mungu wa Prophet Nicolaus aishivyo.
I am telling you earlier. I'm giving you a sign earlier. As my God lives, as my God lives, as the God of Prophet Nicolaus lives,
Saa 1 mpaka saa 6 kuwa makini.
from 7 to 12.
Ukiona sema wow. Kesho Jumatatu na Jumanne ukiona sema asante Bwana.
Tomorrow Monday and on Tuesday. Say thank you, Lord.
Wewe wa rohoni elewa Mungu ameachilia nini kwako.
You in the spirit understand that God has released upon you.
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Ukiwa na prophet relax.
When you're with the prophet, relax.
Sina pressure kwa sababu mbingu zinajua nasema nini.
I have no pressure because the heavens know what I'm speaking.
Najua Mungu ameniambia nikwambie nini.
I know what
Na ilipofika kesho yake siku ya Jumatatu tarehe 16 mwezi wa 8 2021, kwa usahihi ndani ya muda ule ule kama alivyosema mtumishi wa Mungu Chief Prophet Suguye, mvua ya baraka ikanyesha na watu wakashuhudia utimilifu wa unabii kutoka sehemu mbalimbali.
Huo ni uthibitisho wa baraka zako.
Hapa ni maeneo ya Upanga karibu na hospitali ya Muhimbili.
Maneno ya Chief Prophet yametimia.
Leo ikiwa ni siku ya Jumanne tarehe 17 mwezi wa 8 mwaka 2021, kama alivyosema nabii wa Mungu.
Kama Mungu wangu mimi aishivyo, kama Mungu wa Prophet Nicolaus aishivyo.
As my God lives, as the God of Prophet Nicolaus lives,
Saa 1 mpaka saa 6 kuwa makini.
from 7 to 12.
Ukiona sema wow. Kesho Jumatatu na Jumanne.
Tomorrow Monday, and on tomorrow Monday, and on tomorrow Monday, and on Tuesday.
Kesho Jumatatu na Jumanne. Kesho Jumatatu na Jumanne. Ukiona sema asante Bwana.
Say thank you, Lord.
Wewe wa rohoni elewa Mungu ameachilia nini kwako.
You in the spirit understand that God has released upon you.
Zingatia akisema Jumatatu na Jumanne.
Saa 1 mpaka saa 6 kuwa makini.
From 7 to 12.
Ukiona sema wow. Kesho Jumatatu na Jumanne.
Tomorrow Monday, and on tomorrow Monday, And on Tuesday.
Kesho Jumatatu Na Jumanne. Ukiona shh, sema asante Bwana.
Say thank you, Lord.
Wewe wa rohoni elewa Mungu ameachilia nini kwako.
You in the spirit, that God has released upon you.
Haya ni baadhi ya maeneo machache kati ya mengi ambayo mvua ya baraka imenyesha.
Can you see? It is raining. Inanyesha. Inanyesha. Unabii niliutoa siku ya Jumapili, nikasema Jumatatu kuanzia saa 1 mpaka saa 6, na nikasema Jumanne tena itaanza saa 1 mpaka saa 6, na hii ni saa 6. My God, my God, my God. Bariki Tanzania Bwana, bariki Tanzania Bwana, bariki Tanzania Bwana, bariki wa Tanzania Bwana, bariki wa Tanzania wanaoamini na wasioamini, wabariki e Bwana. Hey, sakabarakata. Wa, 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 wa. Baraka, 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 baraka. Baraka, wa, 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 wa. Baraka, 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 baraka. Baraka. Nimeshaloa. Nimeshaloa, nimeshaloa. I receive this blessing. Meso trise kebrava de heda. Jiko malaka de saite brekedi. Indro saika barakatusa. Meso trizima ebrefete kidi. Baraka, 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 baraka. Umebarikiwa Chief Prophet Nicolaus Suguye kutoka sasa hivi. External Mabibo. God bless you.
Tumebarikiwa, mvua inanyesha mpaka hapa na kwetu Ujerumani mvua inanyesha. Tumebarikiwa, asante Mungu, asante, asante, asante. It's a new dawn. Thank you, Lord. Amen.
Ile eneo la Kariakoo kama mnavyoona, mvua yapo kama alivyotabiri Prophet kwamba itanyesha Jumatatu na siku ya Jumanne, ndio kama mnavyoona tayari. Sisi tumeshapata baraka, tumeshapata mvua ya baraka imetunyeshea, ndio kama mnavyoona. Unabii wa Chief Prophet Suguye umetimia siku ya pili, kwamba mvua itanyesha kuanzia majira ya saa 2, katikati ya saa 1 mpaka saa 6. Kutakuwa na mvua tu, kamvua tu katapita kama alivyosema. Jana mliona na leo mmeona. Wasioamini sasa sijui mtasema nini.
Again. It's rain again.
Baraka zinamwagika. Lumumba Mnazi Mmoja hapa karibu na makao makuu ya CCM.